ACT Wazalendo, bado kidogo. ACT Wazalendo. Kuna sauti nimezisikia huko wanasema sauti haitoki kwa sababu ya njaa. Nimewasamehe. Kwa kweli njaa ipo. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar, viongozi mbalimbali wa jukwaa kuu, vipenzi wetu, wanachama wetu wa ACT Wazalendo, itifaki nimezingatia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimeambiwa nije nisalimie tu, na kama tulivyoshaelezwa, mkutano huu ni wake mwenyewe mbungo, makamu mwenyekiti wa chama kakaangu Ismail Jussa Ladhu. Lakini mimi nataka kuzungumza neno moja tu. Katika hii kipindi cha karibuni kumekuwa na propaganda nyingi zinafanywa na hawa jamaa zetu wa Chama cha Mapinduzi, wanahamkani, wako desperate kwa neno la Kiingereza, wanatamani vitu ambavyo hawana. Sasa hivi karibuni kulikuwa na clip inatembea tembea kwenye mitandao. Hiyo klipu eti wanatuambia ulikuwa ni wosia wa Maalim Seif kwetu sisi Wazanzibari juu ya Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Sasa mimi nawaambia na nataka wanijibu na nawapa challenge. Maalim, Mwenyezi Mungu amrahamu, yeye kama kawaida yake, na si jipya lile kwa Maalim Seif, kuitamania Zanzibar yenye amani, yenye mshikamano. Hilo si jipya kwa Maalim Seif, na ndio jambo ambalo alijipambanua nalo katika kipindi chote cha uhai wake. Sasa tuwaulize kama wanatumia klipu ile kuonyesha kwamba Maalim alipigania umoja, alipigania haki na akiitamani Zanzibar na akitaka tumuunge mkono Dr. Hussein kama wanavyosema. Mimi niwaulize, tangu wao waondoke Mtambwe Nyali siku ya msiba wa Maalim, walifanya nini la kumwenzi Maalim Seif Sharif Hamad? Sasa wasitumie klipu ya Maalim kwetu sisi kutumia klipu ya Maalim wakati huna hata moja ulilolifanya, ulilozungumza na Maalim Seif. Huna hata moja mlilokubaliana na Maalim Seif, ni kumdhihaki kiongozi wetu. Sasa kama mnataka kutumia, msitumie klipu ya Maalim. Jitokezeni mtoe klipu zenu kuonyesha mlifanya nini kile ambacho Maalim aliwahusia mkifanya. Kwa hiyo hiyo ndo salamu yangu kwao. Wakitumia klipu ya Maalim akitoa usia bila ya kufata ule usia aliotoa Maalim, ni kumdhihaki kiongozi wetu na hatutakubali kwenye hilo. Kwa hiyo asante sana. Nimeambiwa niwaambie bila ya kuonyesha wao walifanya nini kwa ajili ya Maalim tangu walipoondoka Mtambwe kumpumzisha. Kama hawawezi, umesema niseme, washike adabu zao, wasimdhihaki kiongozi wetu. Tunaelewana eh? Tumeelewana eh? Basi nawashukuru sana, asanteni sana.